Kwa yeyote anayetazama na kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu, kuna uwezekano kwa nyakati tofauti tofauti ameweza kuona fulana nyeusi mfano wa vesti ambazo wachezaji huzivaa ndani ya mashati yao. Ushajiuliza zinavaliwa kwa malengo gani na zina faida gani kwa wachezaji? Basi wacha nikusanue, na hii ni 7 Sports. Hizi ni fulana maalum za GPS ambazo hufuatilia mwenendo wa mchezaji akiwa uwanjani ili kurekodi taarifa kama vile mwendokasi wa mchezaji, umbali aliokimbia na hali ya mapigo ya moyo wake. Vifaa hivi vya GPS vimeleta mapinduzi makubwa katika soka la kulipwa, kwa maana vinaweza kukusanya data kwa wakati halisi na kwenye vipimo mbalimbali na kutuma taarifa hizo kwa wachambuzi au makocha kwa wakati huo huo. Teknolojia hii ilianza mwanzoni mwa mwaka 2010 barani Ulaya na zilivaliwa tu kwenye uwanja wa mazoezi, zikiwasaidia wachambuzi, makocha na wanasayansi wa michezo kutathmini uwezo wa wachezaji. Lakini mpaka kufika mwaka 2016, FIFA iliruhusu wachezaji kuvaa vesti hizo wakati wa mechi. Vilabu havikukurupukia teknolojia hii, na hapo awali Swansea City ndio ilikuwa klabu pekee ya Uingereza ilivitumia katika kila mechi. Lakini baada ya faida yake kuonekana, vilabu vingine vikachangamkia fursa na kuanza kutumia vifaa hivi vya GPS. Najua kuna wengine watakuwa wanajiuliza GPS ni nini? Bas, kwa juu juu GPS ni mfumo wa satellite unaosaidia kutoa taarifa ya eneo lolote duniani au karibu na dunia kupitia kifaa kidogo cha GPS ambacho kinapatikana hata kwenye hizi vesti tunazoongelea leo, ambapo taarifa hutumwa kutoka kwenye kifaa hicho na kwenda kwenye satellite bila kuhitaji huduma ya mtandao wa simu au internet, japo huduma hizo zinaweza kuboresha utendaji wa teknolojia hii. Kwa mfano, ili uweze kuelewa jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi, kifaa hiki kikiwekwa kwenye gari, moja kwa moja mtumiaji au mmiliki wa gari hiyo anaweza kufahamu gari yake ipo sehemu gani kwa wakati husika. Kwenye football, vifaa hivi vimeundwa ili viweze kupima taarifa kama mwendokasi wa mchezaji, mapigo yake ya moyo, umbali aliokimbia, ambapo zinawasaidia makocha na performance analyst kutathmini uwezo wa mchezaji awepo mazoezini au uwanjani. Je, vifaa hivi vimeleta faida gani katika ulimwengu wa soka? Kwanza kabisa, husaidia makocha na wanasayansi wa michezo kufanya ufuatiliaji sahihi wa wachezaji. Tangu vifaa hivi vinaweza kupima takwimu kama vile spidi ya wachezaji, umbali wanaoweza kukimbia ambazo ni ngumu kupima kwa macho ya kibinadamu, hivyo ni msaada tosha kwa makocha kufanya ufuatiliaji sahihi. Pia husaidia kupunguza uwezekano wa majeraha katika timu. Kupitia vifaa hivi, makocha wana nafasi ya kuepusha wachezaji wao na majeraha kutokana na hali zao za kiafya na takwimu zao katika mazoezi na mechi zilizopita, ambapo takwimu hizi zinapatikana katika vifaa hivi vya GPS. Ukuzaji wa vipaji kwa vijana chipukizi. Hapa wachezaji wadogo wanaweza kukuza vipaji vyao kwa kuwekewa malengo ya kitakwimu ambayo yatapimwa na vifaa hivi vya GPS kwa kiwango sahihi. Ajira kwa wataalam na wachambuzi wa takwimu za michezo. Mpaka sasa takriban timu zote kubwa, mbali na makocha, wanaajiri performance analyst, ambapo utendaji wao wa kazi hutegemea vifaa hivi. Mwisho, vifuatiliaji vya GPS vya mpira wa miguu huwezesha makocha kukusanya data kuhusu nafasi za wachezaji, mifumo ya harakati na miundo ya timu, ambapo husaidia makocha kutambua maeneo ya uboreshaji, kubuni mikakati madhubuti ili kuboresha utendaji wa timu. Kama ulizani zile ni vesti tu, basi imekula kwako. Mimi ni kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media.